Yes, wana Jodaka Standard TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaleta habari zilizokuwa na uwazi. Ni ukweli na uwazi. Leo ni siku nyingine tena ambayo nimeidaka habari na zagazagaa nikifuatilia kwa undani zaidi, mimi kama Nusa Nusa Fab Digo katika Jodaka Standard TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Chama kama mchezaji muhimu sana katika Simba miaka yote aliyochezea Simba Sport Club atoa tamko kuondoka Simba rasmi. Ni jinsi gani watu wanajifikiria kwamba Chama ataondokeje wakati dirisha dogo lishafungwa? Kumbuka dirisha kubwa linafunguliwa mwezi wa 6, dirisha kubwa ambayo ni miezi 4 ambayo ipo katikati. Anaweza kupigwa benchi miezi yote, lakini miezi 4 akawa na umuhimu wake kuondoka. Ni baada ya kocha Robertino kuja kwamba anaonekana kwamba kocha Robertino amtaki Chama kwenye mfumo wake. Pia Chama akijiangalia yeye nafsi yake na jinsi alivyo anavyopendwa na watu kwamba kiwango chake anakiamini, kwa nini anapendwa na mashabiki? Sasa hauwezi kupendwa na mashabiki kwenye mpira kama hujui mpira, na hauwezi kupendwa kwenye mpira kama huisaidii timu. Chama ni mwamba, amepewa majina mengi sana, lakini vile vile Chama huwezi kumfananisha na Kibu, huwezi kumfananisha na mchezaji yote Afrika Mashariki na Kati. Ukweli ni kwamba ukiwa shabiki wa Simba hii habari utaichukia, lakini ukweli ndo huo. Clatous Chama akatoa tamko la kuondoka Simba. Hatimaye Mayele amkaribisha Chama kwenye viunga vya Yanga. Wewe unategemea nini? Yanga wanaweza kumwacha huyu? Na ukianza kuangalia tetemeko la Faisal Toto umeliona kwamba Simba wanahusika na Azam. Je, Yanga tamwacha Chama? Vile vile kabla ya kuja hapa Tanzania Chama lihitajika na Yanga. Vile vile Yanga kama wanataka kuifikia Simba ma followers nini? Umeona wamemshawishi Diamond ameingia Yanga. Umeona Manara wamemshawishi ameingia Yanga. Ni siku nyingine tena Chama tunamuona mwezi wa 6 kwa mia Yanga Sport Club. Ni ukweli na uwazi. Endelea kufuatilia Jodaka Standard TV na mimi ndo Fab Digo katika YouTube channel hii.